Njia ya kwenda mbinguni ni ngumu na nyembamba, bebeaneni mizigo yenu ninyi kwa ninyi. Katika shida na raha, kaeni kwa pamoja, pangusaneni machozi na kupeana moyo. Njia ya kwenda mbinguni ni ngumu na nyembamba.
Mwaka jana ninyi hapa Kapalamsenga ni mashahidi, ilijitokeza pale Ikora na Karema, watu walipoteza mali zao, lakini baadhi yao serikali ilichukua hatua, walifikishwa kwenye vyombo vya sheria na baadhi yao walihukumiwa jela. Nataka niwaambie hata hapa Kapalamsenga tutachunguza kwa kina, tutapita kwenye kila uvungu, kwenye kila kona, kwenye kila paa, kwenye kila dari, kwenye kila pagare, kwenye kila uchochoro kumtafuta nani ameingia ndani yetu. Huyo tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Sasa kama mmeanza majadiliano ya kuleta Kamchape, futeni kabisa kuanzia dakika hii. Vyombo vya dola na vielekeza viendelee kuwafuatilia waliokimbia. Tunawapongeza jeshi la polisi, wameshawakamata watatu. Hao wataeleza mbele ya vyombo vya sheria na wataeleza mbele ya Mungu aliye hai nani aliwatuma. Hao watatambua kwamba serikali ipo, watajua kwa nini walithubutu kwenda kufanya hayo madhara kwa yule mama. Mama huyu ni mali ya serikali. Hapo ulipo wewe ni mali ya serikali, hamna mtu wa kuchezea. Analindwa kila raia wa nchi na jamhuri. Inatupasa kuwa na imani ambazo hazielekei kwenye kuondoa uhai wa watu. Tunaelewana? Hizi ndizo salamu za pole katika msiba huu wa leo. Salamu zenye maelekezo mahususi yanayopinga Kamchape, lakini yanayotoa tahadhari kwa yoyote atakayejihusisha atafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Hao watatu tunaanza nao, na wala asiwepo mtu wa kutusumbua wala kulisumbua jeshi la polisi kwanza kuwatafuta wahalifu. Tutawatafutia kule wanakopelekwa wahalifu. Hapa tunao maeneo mawili, pale Mpanda na pale Kalila. Msianze kutusumbua na kuwasumbua, lakini kila mmoja azingatie maadili ya nchi yetu. Kila binadamu ana haki ya kuishi, hayupo mwenye haki ya kwenda ukatili maisha mwenzake. Kapalamsenga tuko sawasawa na wote wanaotusikia. Kwa nirudie kuwapeni pole sana, lakini narudia na kurudia kwamba tutawasaka. Kama ile movie ya mwaka jana hamkuielewa, basi chukueni tahadhari. Marufuku Kamchape hapa Kapalamsenga, marufuku Kamchape kwenye eneo lolote ndani ya wilaya ya Tanganyika na maeneo mengine kote. Na kila mmoja aanze kujichunguza na kumchunguza jirani yake kwamba kuna mgeni nani ameingia usiku. Taarifa zilionekana mapema na baadhi ya ndugu wakazisikia kwamba kuna watu wanataka wafanye hivi. Tunataka taarifa yoyote ukiipata, hapa tuna kituo cha polisi, peleka taarifa hizi polisi mapema. Akina mama, akina baba, mkisikia mahala popote amekuja mgeni ambaye haeleweki, toeni taarifa. Usiku tutamchukua, tunamnyakua kwa mwendo wa nyakua nyakua. Mtu akishakuwa mzee anaitwa mchawi. Halipo hilo alikubariki. Yaani wewe leo ni binti, wewe leo ni kijana, ukishazeeka umegeuka kuwa mchawi. Uchawi umetoka wapi? Kwa hiyo watu wasizeeke, watu wasizeeke. Tunataka watu wasio wazee. Mungu anatoa maisha kwa kadri anavyopenda mwenyewe. Wengine wamepewa maisha mafupi, wengine maisha marefu. Sasa wenye maisha marefu tusiwakatili kwa kuwabebesha mzigo wa uchawi. Hapana, tunasema hapana.
Kwa hiyo tuyazingatie hayo, tuishi kwa upendo, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kushirikiana na tudumishe amani kwenye maeneo haya. Ninarudia tena, asiwepo hata mmoja wa kutaka kwenda kujilipizia kisasi. Wewe kaa tulia, tumalize msiba, tukashughulika na shughuli zingine. Serikali, vyombo vya usalama vitafanya kazi yake siku na mchana. Kuna maisha haya Mwenyezi Mungu ndiye anatutunuku. Tusiwaonee wivu akina mama wazee, tusiwaonee wivu vikongwe ambao wamepata upendeleo wa maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unajuaje ukipewa maisha marefu na ukawa mzee wa miaka 90? Mimi hapa mama yangu ana miaka 88. Leo nikamwite mchawi? Sitakuwa bangi hizo, itakuwa pombe hiyo, itakuwa ulevi, utakuwa ujinga huo. Nani hapa anapenda aishi maisha mafupi hapa?